Uganga ni ibada, acha kuwa mjinga.
Hamna tabu hiyo, watu wafanye sana. Uganga si ushirikina.
Kila gonjwa lina tiba yake.
Wamekuja watu wanasoma sana eti haifai,
Anakuja mtu herufi moja katika fani ya tiba hajui, alafu anakuambia huo ni ushirikina.
mpaka wachawi vibaka wanatuchezea sisi.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, akhi alfadil, ndugu yangu ambaye ni mfuatiliaji mzuri sana wa chaneli hii ya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Ikiwa kama leo ni mara yako ya kwanza, pengine ndo kwanza unaiona na kuifungua na kuanza kupata huduma katika akaunti hii, chaneli hii ya Sheikh Yusuf Diwan, basi nikwambie hapa ni mahala sahihi zaidi kwako kuendelea kufuatilia na kukufanya tu tukio moja la kusubscribe katika eneo hilo hapo, ili uwe mwanafamilia uweze kuendelea kupata madini kemkem kama ambavyo wenzako wamekuwa akifanya. Langu jina mimi ambaye nakukaribisha na kufungua hichi kipindi leo, kipindi maridhawa kabisa, ni Sheikh wako Sheikh Sabas El Kubra Adishti. Yes, niko pamoja nawe kwa wakati huu na ninakwambia mazuri yanakuja. Imekuwa ni kawaida ya Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali hafidhahullah kuwa akijitahidi kujitolea kuwekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwapa watu taaluma mbalimbali pasi na malipo, bure kabisa, na amekuwa akielekeza vitu vingi vya kufanya, darasa mbalimbali akitoa, lakini pia akielekeza baadhi ya dawa mtu aweze kufanya mwenyewe ajisaidie. Amekuwa akielekeza baadhi ya dua namna gani mtu aweze kufanya aweze kupata matokeo tena mwenyewe, na wala haombi gharama, kwamba labda si maelekezo haya jamani kuyasikia lazima uchangie gharama. La, anakufundisha bure, isipokuwa tu kuna wakati unaweza ukaelekezwa alafu nafsi ya mtu binafsi akaona, lakini hili jambo mimi akilifanya mwalimu anakuwa anapatia zaidi, mwalimu analifanya vizuri zaidi. Ukitamani kwamba akufanyie yeye mwalimu, shekhe akufanyie yeye kwa namna anavyolijua yeye vizuri, hapo ndo panapoingia ile kanuni ambayo inasema intushighili nasa taghram thamana, yani ukimshughulisha mtu katika lako mwenyewe, umshughulishe mtu lazima ugharami thamani, ndio utaelekezwa bwana, hapo kufanya jambo linawezekana, lakini lina mahitaji haya na haya na haya, na hapo itakuwa lazima wajibu kwako wewe kuwajibika. Lakini vinginevyo fata utaratibu ambao shekhe anakuelekeza, wala hakuna shida, jambo lako litakuwa. Shekhe huwa habani bani kama wanafanya baadhi ya watu, wala hafichifichi, analifungua jambo zima kama lilivyo, aliacha wazi kabisa. Kwambie tu twende katika hatua inayofuata, nayo ni kumsalimia Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali hafidhahullah waraahu, na kisha baada tutampa nafasi aingie kwenye darasa. Darasa leo ni nini? Atatuambia yeye mwenyewe somo leo likoje, atasema yeye mwenyewe na amejipangaje kuweza kukupa matokeo mazuri siku ya leo, kwa sababu kila siku anajiandaa Sheikh kukupa zawadi nzuri, kukupa maarifa mazuri, kukufanya uwe katika hali bora kabisa. Saidina Yusuf Diwani Al-Ghazali, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, naona uko tamam kabisa.
Naam. Tayib, tayib.
Akhi Alfadhil, naona ishara ya mkono wa shekhe unaashiri yuko sawa sawa.
Sah.
Namna hii ndivyo ambavyo tunapenda, tunaomba Mwenyezi Mungu atuhifadhie hazina hii. Nikwambieni, hii ni hazina ambayo Allah ameiwacha iendelee kufanya kazi yake hapa. Mazuri makubwa yamekuwa yakipatikana, na sasa hivi ni kimbilio kubwa. Kama hujui, ni watu wanaweza akavimba tu bure, lakini Saidina Yusuf Diwani Al-Ghazali ni mtu ambaye amekuwa katika hali ya kukimbiliwa na jamii na umma kwa ujumla. Basi mimi baada ya haya naomba tu niseme naye Sheikh Yusuf Diwani.
Yalla.
Sasa leo tupo kwenye kipindi hapa na bila shaka mtazamaji wetu yuko hadhir, anataka ajue faida katika siku ya leo, nini ambacho ataondoka nacho ili kikamsaidie.
Sahih. Sah. Sahih.
Kama ulivyokuwa utaratibu wako umekuwa unapenda sana kuweza kuona unatoa kile ulichokuwa nacho, hauna uchoyo maskini Mungu.
Sahih. Sahih.
Kwa hiyo Sheikh, karibu sana umwambie mtazamaji wetu nini umemwandalia leo, na karibu kwa ujumla uendelee na habari inshallah.
Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra ad-Dishti.
Naam Sayyid, naam.
Bila shaka leo tumewaandalia watu Hasa kwa yule ambaye ana haja zake za aina mbalimbali.
Naam.
Mathalan, kuna mtu yeye anasumbuka sana na kutafuta kazi.
Naam.
Yani ana CV nzuri baada ya kisomo chake.
Sawa.
Lakini anasumbuka sana kutafuta kazi.
Sawa.
Na inawezekana kaisha peleka application zake katika maofisi mbalimbali, kampuni mbalimbali, idara, wizara na mfano wa hiyo, lakini bado yupo katika kusubiria majibu. Siku zinakwenda, mawiki yanakatika, miezi inakatika, miaka inakatika bila ya majibu.
Sheikh Yusuf, kidogo hapo kwa faida ya mtazamaji wetu.
Naam. Sah.
Hii inajumlisha na wale ambao pengine mtu ana makampuni wanatafuta tenda au ni maana nataka tujue hapo mtu akae vizuri.
Sahih.
Pengine mtu mwingine ana kampuni yake, lakini kampuni yake ili ifanye kazi inatakiwa apate tenda hapo, tenda aidha serikalini au tenda sehemu fulani, lakini tenda zinasumbua.
Naam. Sahih. Naam.
Je, na hao wamo katika hili au
Ndio maana ya haja.
haja?
Haja ni maana yake ni neno ambalo limekusanya mahitajio ya mtu kwa namna ya kitu anachokihitaji.
Akidan.
Kwa hiyo kuna mwingine haja yake ni utulivu tu katika ndoa yake. Ndio haja, maana yake inakusanya kila mahala.
Inaingia hapo.
Naam.
Taban, taban.
Lakini kadhalika kuna mwingine haja yake yeye ni kupata safari kwenda anapopataka. Mathalan yuko Afrika, lakini kadhalika kuna kampuni ipo Ulaya, anatamani katika kampuni hiyo kama angefanya kazi mahala hapo pangekuwa bora zaidi. Hizi ndizo zinaitwa haja na mfano wa hayo.
Taban.
Yani wewe chukua kile ambacho unachokihitaji kuwa ndio haja yenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Haja. Taban.
Sasa wewe ambaye mwenye mahitaji ya namna hii, lakini mahitaji yako yanakuwa yanasuasua, hayafiki pale yanapotarajiwa, yanagoma, yanakwama mara nyingi, kila unaona mambo yanakaribia kwenda alafu yanaharibika.
Naam.
Basi insha Allah nakupa taratibu za namna ya kufanya biidhnillah. Nasema na hasa ukimsoma mmoja katika wanavyoni wakubwa, bwana mkubwa huyu Ahmadul Buni qaddasallahu sirra, mwamba huyu anasema man kanat lahu haja, yoyote yule ambaye amekuwa na haja, wa arada qadaaha, na akataka haja zake zikidhiwe, kwa maana yale ambayo anayoyataka akataka yafanikiwe kwa kadiri ya namna anavyopenda, lakini kadhalika kwa muda anaotamani mambo yake yawe ni yenye kufanikiwa, tena ala ahsani halin, katika hali iliyokuwa nzuri.
Qaddasallahu sirrahu al-aziz. Allah. Bora.
Unajua kuna mtu anaweza kufanikiwa lakini si katika hali iliyokuwa nzuri.
Hakika.
Sasa huyu sisi tunataka afanikiwe katika hali iliyokuwa nzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nzuri.
Huyu afanye nini?
Taban.
Tunampa habari hizi. Faliyasum lillahi ta'ala thalathata ayamin, yani jambo la kwanza huyu mtu afunge kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, afunge masiku matatu.
Matatu.
Hii ni saumu ya haja, yani anafunga kwa haja gani? Ya kumwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala thalathata ayami, ndani ya masiku matatu. Lakini kadhalika wayadhkuru aqiba kulli salati alfa marra, lakini kadhalika na atasema maneno haya baada ya kila sala ya faradhi ndani ya yale masiku matatu anayoyafunga, akiwemo katika funga ya haja ya kumwomba Allah hilo jambo lake analolitakaliwe. Basi kila baada ya sala ya faradhi inatakiwa asome maneno haya mara 1000.
Sawa.
Atasema maneno gani? Atasema haya yafuatayo: La ilaha illa Allahul aliyyul kabir. La ilaha illa Allahul aliyyul kabir. La ilaha illa Allahul aliyyul kabir. Haya ndiyo maneno atakayekuwa akiyasoma baada ya kila sala ya faradhi ndani ya yale masiku matatu aliyofunga, atakuwa anayasoma mara 1000. Kisha baada ya kuyasoma maneno haya mara 1000, kisha atasoma hadhihi al-abiyat Kwa maana beti hizi ala rasi kulli miati ashra marat, atasoma katika kila baada ya 100 atasoma hizi beti mara 10.
Naam.
Kwa maana kila unaposema la ilaha illa Allahul aliyul kabir mara 100, kisha utasoma beti hizi mara 10. Beti hizo ni kama zifuatazo: Faya shamkhatha ya shalmakha anta shalmakhu wa ya aitala ghawthu riyahi takhalkhalat biahya sharahiya adunai izzana bialin biahyalin umuri tayassarat faya hayyu ya qayyum asri bihajati bisab'i mathani min kitabika ahkamati bitaha wa tasin wa yasin kun lana wa tasin mimi bisaadati aqbalati bikafi wa ha'i ya'i aini wa sadiha kifayatuna min kulli su'in bishalmahat bihamim ainin thumma sini wa qafiha himayatuna wan nunu hamim tammamat bialfi walamin thumma mimi wa sadiha jadhabtu qulubal alamina faaqbalat bialfin walami thumma mimi waraiha tajallat binuri lismi warruhi qad alat biqafin wa nuni thumma sadin wa man tawa min assirri wal asrari fiha wa ma hawat bima fi kitabillahi min kulli suratin wa ayatihi thumma alhurufi ta'azzamat.
Amin. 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 Amin.
Hizi ndio beti ambazo zinasomwa mara 10 baada ya kusoma maneno mara 100 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Amin. 100. Allahu akbar.
Yani haya maneno kwa mtu ambaye anayejua vizuri lugha ya Kiarabu atayaona namna yanavyopiga katika zile haja zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maneno mazito, mazito sana Sheikh.
Vuta picha, unafanya taratibu hizi kwa siku biidhnillah subhanahu wa ta'ala, unasoma maneno la ilaha illa Allahul aliyyul kabir mara 5000.
Mara 5,000,
Alafu kadhalika unasoma beti hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa siku mara 500.
500.
Unasema na Allah katika haja na shida ambazo ulizokuwa nazo.
Na hali ya kuwa umefunga.
Subhanallah, hali ya kuwa umefunga saumu ambayo Mtume Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema saumu ni yangu na malipo ya saumu natoa mimi Allah subhanahu wa ta'ala.
Mimi
Unapaonaje hapo namna mambo yako yanavyokwenda kufunguka funguka biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Sikiliza maneno anasema nini Bwana mkubwa Ahmadul Buni qaddasallahu sirrahu.
sirra.
Mwamba huyu anasema fa inna Allaha yaqdiha lahu ala ahsani halin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atamkidhia mtu huyu ambaye mwenye shida na dhiki na mitihani iliyomsibu.
Ya Allah.
Sasa anamuomba Allah amuondolee dhiki na mitihani, na yule ambaye anayetamani kile anachotamani kukipata, na sasa anamwambia ya Rabbi nipe kadha, ya Rabbi natamani kupata kitu kadha. Hakika huyo Allah subhanahu wa ta'ala atamkidhia haja zake tena katika hali iliyokuwa bora kabisa. Wa qudiyat hajatuhu, naztakidhiwa haja zake, wayara min alqabuli walmahabbati ma la mazida alayhi, bila shaka na ataona huyu mtu katika yale ambayo anayaomba, ataona kabul, kukubalika sana katika majambo yake, kukubalika sana katika jamii yake, kukubalika sana katika raia wake, kukubalika sana kwa wafanyakazi wake, au kukubalika sana kwa mabosi wake na mfano wa hayo, wal mahabba, na ataona anakuwa ni mtu mwenye mvuto na mapenzi katika umma na jamii.
Allahu akbar. Naam.
Yani wewe unasema na Allah kupitia katika taratibu hizi, alafu namwambia ya Rabbi, nijalie niwe kipenzi cha kila atakayeniona, nijalie niwe ni kipenzi cha kila atakayesuhubiana na mimi, Ya Rabbi nijalie kipenzi katika jamii ambayo inayonizunguka.
Naam, naam.
Basi kwanza utakuwa makbul inda nnasi, na pili utakuwa mahbubu inda nnasi, yani jamii inakukubali na jamii inakupenda.
Taban. Taban.
Na ukipendwa na kukubalika na jamii, automatic mambo yako yamefanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yananyoka.
Sasa hapa kuna vitu kidogo hapa nataka niseme.
Sawa.
Kuna haya maneno faya shamkhatha, ya shalmakha, anta shalmakhu, wa ya aitala ghaithu riyahi takhalkhalati. Hapa wanawezekana wakatokea wahuni, maana wahuni nao huwa hawakai mbali, wakasema faya shamkhatha, wakasema hapa naombwa shetani.
Wahuni wapo karibu.
Maana kuna watu wahuni na wajinga wasio na maarifa wala ilmu, kazi yao wanatumia ujinga huo kupandikiza ujinga katika vichwa vya watu, kwa sababu wanaamini na kujua kabisa wengi katika watu hawakusoma, hawana maalumati, hawana ilmu. Kwa hiyo ni rahisi sana kuvirigwa na kuviringwa viringwa katika mazingira kama haya. Jamani, hii ni lugha inaitwa lugha tusarayania, ni lugha ya Kisarayani. Lugha hii maana yake ukisema ya shalmahu ni sawa ukisema faya hayu, ya shalmakha, ya qayyumu, anta shalmakhu asri'u bihajati.
Allahu akbar.
Yani ni sawa unasema ya hayu, ewe Allah subhanahu wa ta'ala ulio hai, ya qayyumu, ewe Allah subhanahu wa ta'ala ambaye wewe ndiyo msimamizi wa kila jambo, asri'i bihajati, ya Rabbi, tunakuomba ifanye haja yangu kwa haraka, kwa sababu lau haja yangu itakidhiwa kwa haraka, itatekelezwa kwa haraka, mimi nitakuwa nimefaulu katika yale majambo yangu. Haya ndiyo maneno ambayo mtu atakuwa anayasema katika hali za namna hiyo.
Naam.
Haya, ikija waya aitalanu bisabi mathanin, maana yake ya Rabbi kwa ile sab'ul mathani, ambao sab'ul mathani ni nini?
Mathani.
Ni Suratul Fatiha ambayo inafungua fungua majambo kwa idhini yako ya Allah, min kitabika, yani ya aitalan, maana yake bisabiil mathani, ghauthu riyahi takhalkhala, maana yake kwa lugha ya Kisarayani ni sawa na kusema min kitabika uhkimati au ahkama, yani kutokana na kitabu chako ya Rabbi, kwa namna ambavyo imehukumiwa na kuitwa sab'ul mathani, ambayo kazi yake ni kufungua majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Al-Fatiha. Allahu akbar.
Kisha kusema biahaya ni sawa na kusema bitaha, adunaya, watasin, izzana wa yasin kullana.
Naam, naam.
Sasa katika hali ya namna hii, lugha ya Kisarayani na hii lugha ya Kiarabu, maneno ni mujarrab katika kumwomba Allah. Panapotumika lugha ya Kisarayani hufahamika ni lugha aqrab, iliyo karibu zaidi katika lugha ya Kiarabu, na ni lugha za manabii wa Mwenyezi Mungu. Hii lugha ya Kisarayani ni lugha iliyozungumzwa sana na Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam. Ni lugha ya kifalme, lugha ya kitawala, lugha ya kimaarifa katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo lau kama mtu atapita vizuri katika taratibu hizi, basi akiwa na shida kwa Allah akisema mambo yatakidhiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, tumewahi kutembelea katika jiji la Nairobi nchini Kenya.
Naam Sayyid. Naam.
Kuna mtu alikuwa na shida sana, zilikuwa zimemwandama. Mtu huyu yeye alikuwa anafanya kazi serikalini katika awamu iliyopita, lakini wakati anafanya pale kazi kuna mambo yalijitokeza ambayo hayakuwa mazuri upande wake. Kwa ikawa yale majambo yanapelekea kuhatarisha kupata zile stahiki zake, kukawa kuna hatari ya yeye kupoteza zile haki zake katika hali za namna hiyo.
Sawa sawa.
Basi kuna mtu mmoja akamwambia, bana, na ndugu zangu mimi wapo Tanzania, hawa wanaweza kukusaidia katika mushkili huu uliokuwa nao.
Akasema basi inshallah naomba mawasiliano nao. Akatupa mawasiliano, akampa mawasiliano, akatupigia yule bwana. Akatueleza jambo lake mwanzo mwisho namna jinsi lilivyokuwa. Jambo zito kidogo, sitaki kulisema hapa. Baada ya kutueleza lile jambo namna jinsi lilivyo, tukamwambia insha Allah biidhnillah tunaweza kusema na aliyoumba mbingu na ardhi, hili jambo ni dogo sana kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Taban. Subhanahu wa ta'ala.
Bahati mbaya yule mtu sio Muislamu, ni Mkristo. Akasema basi tunafanyaje? Tukamwambia kuna taratibu ambayo natakiwa sisi tuzifanye. Akasema basi niambieni hizo taratibu zikoje? Tukamwambia tunahitajika kwanza tufike hapo eneo la tukio. Akasema niambieni gharama. Tukamwambia sisi hatusafiri na mabasi, tuna gari yetu, imma utujazie mafuta tutoke hapa mpaka Nairobi, na utuwekee bajeti pia ya mafuta ya kurudi kutoka Nairobi mpaka Dar es Salaam, au la sivyo nenda KQ, Kenya Airways, ongea, fanya malipo kule, basi inshallah. Na mimi siji mwenyewe, huwa nakuja na timu yangu, sisafiri kwenda popote, nchi yoyote siendi mwenyewe, huwa nasafiri naenda na timu yangu ya watu watatu au wanne, mimi mwenyewe nakuwa watano au mimi nakuwa wanne, huwa hivyo. Yule bana akasema niko tayari kujaza mafuta katika gari yenu. Tukamwambia si haina shida. Tukamwambia zile gharama zinazohitajika. Unajua kuna usemi mmoja inasema man ya'rifil matlub yahqiru ma badal. Siku zote mtu ambaye anayejua thamani ya kile anachokitafuta, basi huwa mtu huyu anadharau kile anachokitoa.
Hana alayhi ma badar.
Aiwa, yani mtu akiwa anajua anachokitafuta, thamani anachokitafuta, hatazami alichonacho.
Taban.
Ndivyo jinsi ilivyo. Ukimwona mtu anakuambia hiyo bana nyingi sana, basi huyu hajui hata anachokitafuta ni nini, hajui kabisa.
Kwa sababu ulichonacho ndio unacho, ulichotafuta hauna, hauna.
Unachokitafuta huna. Kwa hiyo kwa kuwa hujui thamani ya unachokitafuta, utaona unachotoa ni kingi. Kumbe kile unachotoa kwa thamani ya unachokitafuta, hichi unachotoa ni kidogo mbele ya thamani ya kile unachokitafuta. Basi yule bwana akatekeleza mahitaji yale yaliyohitajika haraka sana. Ndani ya dakika 20 30 hivi kaisha maliza kila kitu. Basi sisi tukafanya service katika usafiri wetu, tukaondoka kuelekea katika ardhi ya Nairobi. Tulipofika pale Nairobi tukakutana na yule bwana mkubwa. Baada ya hapo tukamwambia tupe sasa kwa ufupi. Katueleza lile jambo kwa maana alishatueleza kiurefu. Katueleza pale kwa ufupi, tukamwambia basi inshallah hapa sisi tuna siku tatu tu ndizo ambazo tutazofanya kazi yako, kisha baada hapo sisi tutarudi zetu Tanzania. Akasema hamna tatizo. Basi tukafunga yale masiku matatu, tukapiga utaratibu huu. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anatisha.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yani baada ya kumaliza ile siku ya tatu tunamwambia sasa inshallah leo sisi ndio tunarudi Tanzania. Basi akatupa masurufu mazuri sana yule bwana. Alikuwa mkarimu sana, si Muislamu lakini ni mtu mkarimu, maana alitupa kile kilichohitajika na akatupa ziada, akasema hiki nakupeni ni ziada ya njiani, mnaweza mkaona zawadi na nini.
Allahu akbar. Mashallah. Mashallah, mashallah.
Angalia mtu alivyokuwa mtu makini huyu, anayejitambua vizuri kabisa.
Anayejielewa.
Basi inshallah na sisi tukaondoka kwa furaha. Shekhe, nakuambia na kuapia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuko njiani, hatujafika hata Dar es Salaam. Yule bwana anatupigia simu, anasema shekhe, katika vitu ambavyo nimeingiwa na mshangao wa hali ya juu hapa ninavyokuambia, tayari nimeitwa mimi katika maeneo husika kwa ajili ya stahiki zangu, na nimefika pale mimi.
Allahu akbar ya Rabb.
Baada tu ya kufika nikaambiwa, yani kila kitu kimeenda yani haraka haraka, stahiki zangu zote nimezipata.
Allahu akbar.
Kwa hiyo nyewe mmefika mahala gani? Kaambia sasa tuishafika, yani tuishatoka Arusha saizi. Tunatoka Arusha tunakuja kuitafuta Segera wakati huo. Akasema basi insha Allah na kuwekeeni ziada yangu pia katika simu yenu, mtaona meseji yangu katika simu yenu kwa furaha nilokuwa nayo. Shekhe, yani hiyo zawadi ambayo alotuwekea kwenye simu ni zaidi ya ile aliyotupa kwa kazi nzima.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Subhanallah.
Allahu akbar ya Rabb.
Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, haya mambo yana kabuli na ijaba, lakini hatari ni yale mambo aliyosema Sheikhul Islam Yani mwanafunzi wa Sheikhul Islam, namzungumzia Ibn Qayyim al-Jawziyya.
Naam.
Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema taaluma hizi sio kila mtu anajua. Anasema haya mambo ni minal asrar, ni katika nini? Siri.
Siri.
Siri ambayo sio kila mtu anajua. Yani wanajua ni wale ambao walotunukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wanajua zile step za kukanyaga watokee wapi ili wafikie katika malengo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Si kila mtu, hata asome awe na majesteri, kama hujapewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anazijua yeye mwenyewe Allah, wewe huwezi kujua kitu mzee. Na unaweza ukaona watu hawa watu namna gani, kumbe ni kwa sababu hujapewa katika hali za namna hiyo, na wala hujui, na wala Mungu hakukupa kwa sababu zake anazijua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Kwa sababu inawezekana lau kama angekupa wewe ungekuwa balaa na ungekuwa hatari katika umma na jamii. Kwa hiyo Mungu kaamua kukunyima na kakuziba macho ya kutojua kabisa kama kuna mambo ya hali za namna hii.
Sahihi.
Allah tujalie kila la kheri, na tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kutupa mazuri mazuri, na kwenye mabaya Mwenyezi Mungu atuepushe kwa huruma na utukufu wake.
Allahumma amin ya Rabb. Allahumma amin.
Kwa hiyo huu utaratibu lau mtu ataufanya una natija nzuri.
Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, utaratibu ndio huu ambao Sayyidina Yusufu Diwan Al-Ghazali hafidhahullah waraahu, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ametoka kutuelekeza vizuri sana, na mimi nimekuwa namfuatilia pointi baada ya pointi. Uzuri wa bahati, wakati shekhe anazungumza mimi niko makini zaidi, sijui wewe nao ulikuwa unafuata kwa umakini huo, kwa sababu kuna maeneo lau kama shekhe asingesema mimi ningesema, lakini bahati nzuri mwenyewe kasema yale maneno aliyokuwa akiyazungumza pale mwanzo, lugha zile kidogo, maneno mazito, ni hakika kabisa watu wenye uelewa mdogo finyu kabisa wangeweza kuvuruga uelewa wa mtu kwamba unaona haya majina ni mashetani, haya ni majini, haya ni majina ni nini, kutokana na uelewa kuwa ni finyu na mtu kutokuwa na maarifa. Sasa Sheikh ametoa ufafanuzi kabisa pale kwa niaba ya kutaka wewe upate faida na usikubali kuyumbishwa na mtu ambaye ni jahil murakab akaja kukutoa wewe katika jambo ambalo ni zuri kabisa. Lakini pia bahati nzuri nikashukuru, nikafurahi tena wakati akiendelea kufafanua shekhe mwenyewe katika dua akakieleza hichi kina maana hii, na siku zote hata hukumu ya kisheria inahitaji kwamba moja kwa moja kwanza mtu ajue kile kilichosemwa kina maana gani, alafu ile maana ndio ambayo inajengewa hukumu kwamba ni kitu gani kimemaanisha nini na kimekusudiwa nini. Hapo ndio hukumu inajengwa juu yake. Naona kwa hivyo katika mazingira haya tunasema midhali tumefahamu maana yake ni nini, basi hapo tumekwenda vizuri kabisa. Asingesema shekhe, mimi ningemuuliza kwa niaba yako wewe ili kuondosha wahmu katika mazingira haya. Lakini kubwa kabisa ni huu mkasa. Mimi mkasa huu umenivutia kwa sababu nashukuru Mwenyezi Mungu tumekuwa tuko pamoja na Sheikh kwa muda mwingi, lakini wakati mwingine tunajikuta kwamba tupo kwenye hali ya tafsiri, yani na kwa nipo huku nipo kule, Sheikh naye anafanya majambo na mimi nafanya majambo, alhamdulillah. Katika mazingira haya Sheikh, nikukumbushe kitu ambacho wakati unasema umkasa na mimi nilikuwa nanipitia ile jambo.
Sah. Sah. Allahu akbar.
Unakumbuka kule ilikuwa ni Sirari kama nadhani kuna tuliitwa Kenya, hiyo Kenya tuliitwa na bwana mkubwa mmoja nadhani Kisumu.
Sah. Kisumu hiyo. Ya Allah.
Tena yeye alikuwa ni kiongozi wa kanisa.
Sahih. Sahihi kabisa, naam.
Unaona, kiongozi wa kanisa kama unakumbuka.
Vizuri kabisa.
Yule mpaka wale watoto wake wakati sisi tunaingia pale wameona tumevaa kanzu, wanamuita baba, mapadiri wamekuja.
Mapadiri wamekuja.
Mapadiri wamekuja, unaona? Unakumbuka Sheikh?
Allahu akbar.
Yaani wale watoto wale ilikuwa hawatofautishi, unaona zile kanzu pengine ni kanzu za mapadri. Mapadri wamekuja. Sasa kumbe tunaangalia bana mapadri ndio kina nani? Kumbe bana mapadri ndio sisi wenyewe. Sasa yule mtu alikuwa amedhulumiwa ardhi. Kulikuwa kuna mchezo sana Kenya wakati fulani, walikuwa watu wanadhulumu sana ardhi.
Kudhulumiwa sana ardhi.
Na huyu bwana amehangaika sana, alikuwa ni mtu mkubwa, ni padri sana yeye mwenyewe. Kwa hiyo amehangaika kuna huku, amehangaika kuna huku, lakini ikawa bado matokeo si mazuri. Nakumbuka kama sintosahau, Mwenyezi Mungu anikumbushe, na hivi ndivyo ninavyokumbuka mimi, ni kwamba tayari alifika sehemu, kwa maelezo yake mwenyewe alisema alifikia wakati kutambiwa na aliyedhulumu kwamba ana uwezo, ana nguvu ya kiuchumi, ana nguvu ya kimamlaka, ana uwezo wa kufanya chochote kile, na akamwambia utatamba juu na chini, Hutopata chochote, eneo hili litabaki kwa la kwangu mimi tu.
Sahih.
Kwa hivyo na yeye ameomba, amewaita wenzake, amealika wenzao, Wakristo wenzao kwenye maombi, haikuwa kitu. Alipopata msaada, kupata maelekezo kwamba kuna watu wanaweza, ndio tukaenda Kisumu. Unakumbuka ni Kisumu ile, naona.
Kisumu hiyo, sahihi kabisa. Naam.
Kwa hiyo katika kulifanya hili jambo ni dua hii ndio tunatoa kodi hivi, tunatoa siri hivi na wewe ufanye. Ni dua hii ndio iliyofanyika katika mazingira haya. Dua imefanyika, jambo likafanyika vizuri, tunaondoka. Sasa yule bwana yule alipopata matokeo anakwenda katika mahakama siku ambayo alikuwa amepangiwa, na maana ilikuwa sisi tunamfanyia jambo hilo kabla ya muda ambao ilikuwa amepangiwa kuweza kurejea mahakamani kusikilizwa, aidha ndo siku ambayo apewe haki au anyimwe moja kwa moja.
Sah.
Anakwenda, jibu ambalo alilopata ni kwamba siku ile hakimu yule yule aliokuwa anamkandamiza yeye, alikuwa anaonesha kama hana haki, ndo siku ile ile ambayo yule hakimu akageuka sasa kumgeukia yule dhwali na kumjia juu na kumwambia, wewe ni mtu mbaya, hii ni haki ya huyu.
Sah.
Yule bwana anashangaa, mimi leo napewa haki leo. Akapewa haki zote, kila kitu na hukumu ikapita. Anamaliza pale, yule jamaa lile dhalim ilimwambia maneno haya na alituambia siku ni nyingi kidogo, lakini nimekumbuka.
Sah. Naam.
Aliambia hivi
Ilikuwa mwaka 2005.
2005, anamwambia, anasema kama kuna Mungu uliomuomba, basi huyo Mungu uliomuomba ni Mungu wa kweli.
Amini Mungu wako wa kweli huyo ulomuomba.
Huyo Mungu, lugha hii alizungumza akasema, huyo Mungu uliomuomba ni Mungu wa kweli.
Naam. Wa kweli kabisa. Naam.
Vinginevyo usingeweza kupata hiyo kitu. Maanake anajua alikuwa anafanya mambo ya ushirikina, mauchawi, manini, kuzuia kwa nguvu zake kiuchumi, pesa na kila kitu, lakini haikuwa vile. Nikwambie tu hii dua ina uzito mkubwa sana, na nimalize mimi kwa kukuambia tu sifa ya hii dua.
Sah.
Unaona wakati Sheikh anasoma imetaja bitaha wa tasin wa yasin.
Tasin wa Yasin.
Sasa hizi herufi unaona zipo katika zile ambazo tunaita maqatul fawatih 29.
Sah. Tayib.
Lakini unaona ni kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani amezikusanyisha au kuzikutanisha hizi herufi Taha, Tasin, Yasin. Ni kwa nini isiwe Tajim, labda Tashin, lakini ikawa ni Taha? Mizani imeonyesha kwamba herufi hizi katika utendaji wake zinapokutana mbili, toe na he. Na ndio maana hata ukiangalia kwenye Qur'ani nzima ina jumla, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba herufi zilizorejewa rejewa katika kutengeneza Qur'ani sura zote 114 zimekuwa ni herufi jumla 323,015. Lakini katika hizi herufi 323,015, angalia sasa herufi ya twe peke yake twe, Allah subhanahu wa ta'ala ameirejea rejea kwenye Qur'ani nzima mara 1273.
Tayib.
Alafu herufi ya he Allah subhanahu wa ta'ala ameirejea rejea kwenye Qur'ani nzima mara 14,850. 14,850. Herufi ya te imerejewa rejewa kutamkwa kwenye Qur'ani nzima kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho mara 14,850.
Tayib.
Ni ishara ya kwamba twe 1273, alafu he 14,850.
Sah.
Angalia idadi hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi herufi amezitamka kwa kuzirejea rejea kwa idadi kubwa kama hii. Kuna maana maalum zinapokutana sehemu moja, na huu ndio utaratibu wa siri.
Sah.
Hizi ndio siri, ndio kodi hizi, na ndio maana ukaona katika zile herufi zote, herufi ambayo iliongoza kutajwa na Allah kwa kurejewa rejewa kwenye Qur'ani nzima kwa idadi kubwa zaidi ni herufi ya alifu mara 52,656, 52,000 katika jumla ya herufi 323,015.
Ndio asrar. Sah. Tayib.
Basi herufi ya alifu peke yake imerejewa rejewa na Allah ndio imeongoza mara 52,656, ikafuatiwa na herufi ya lam mara 38,102 herufi ya lam, na kufuatiwa na mimu mara 26,734.
Imetajwa kwa wingi zaidi. Sah. Sah.
Unaona, ndio ile alifu lam mim. Hizi herufi hizi ndio zimeongoza kutajwa kwa idadi kubwa kuliko herufi zingine zote.
Zaidi. Sahih.
Kuna siri, ndio maana hapa katika dua hii Sheikh ameizungumza, imeleta habari, herufi zimetajwa hapa, kuna bikafu ha bialfin.
Bialfin walamin thumma mimi wasadiha.
Allahu akbar, asante. Manake hapo bialfin walam thumma mim wasadiha, habari ni nzito ndugu zangu.
Walami thumma mimi wasadiha.
Dua hii Sio ya maskhara, muda hautoshi.
Alif Lam Mim Sad.
Alif lam Sad. Na hii alif lam mim sad ni katika maqatul fawatih yenye herufi ngapi?
Sah.
Nne. Ziko za kwanza harufi moja moja, maqatul fawatih harufi moja ni nun na sad na qaf.
Allahu akbar. Wa qaf.
Maqatul fawatih harufi mbili mbili, Taha, Tasin, Yasin, Hamim.
Hamim.
Maqatul fawatih za harufi tatu tatu, alif lam mim, alif lam ra.
Sad.
Naona maqatul fawatih za harufi nne nne, Hamim, alif lam mim ra, alif lam mim sad.
Aywa.
Hizi zinakuwa ni harufi ngapi? Nne nne. Lakini iko maqatul fawatih za mwisho ni harufi tano tano, nazo ziko mbili tu, ni ha mim ain sin qaf kaf ha ya ain sad.
Ka ain sin qaf ha ya ain sad.
Hizi harufi muqarrana hizi, muqarana hapa, na katika muqarana kuna muqabala.
Fiha asrarun ajib. Hapa kuna siri ya ajabu sana. Lao tukisema tuifungue hapa, subhanallah, ina wakati wake.
Allahu akbar. Sayyidina Yusuf Diwani, hiyo ina wakati wake.
Ya Allah. Sah.
Nikwambie tu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, hakika umepata faida, umefurahi. Hichi ni kisima cha maarifa, ni baharu el maarifa hapa, maana yake unavuna, unachota, ushinde mwenyewe. Fata utaratibu aliyouelekeza shekhe. Soma mara idadi elfu kila baada ya sala, ukiwa unaswaumu siku tatu, kila baada ya sala unasoma mara 1000 la ilaha illa Allah al-kabiru al-aliyu, al-aliyu al-kabiru.
Illa Allahul kabir al-aliyul kabir.
Taban unasoma hiyo mara 1000, lakini kila mara 100 unasoma hii dua kwa utaratibu huu alioweza shekhe mara 10, mara 10, mara 100, mara 10 hiyo kwenye kila 100, si ndio?
Mara 10 katika kila mara 100. Naam.
Kwenye kila 100 anasoma mara 10.
Naam. Sah. Mara 10. Sahih.
Taban maana yake kwa siku nzima ya vipindi vitano utakuwa umeisoma mara 50, mara 50.
La, mara 100 katika kila hii dua utakuwa umeisoma katika vipindi vitano, utakuwa umeisoma mara 500, kwa sababu katika kila kipindi utakuwa umeisoma mara 100.
Hii nani? Hii dua mara 500, mara 100.
Sahihi kabisa. Naam.
Okay, sawa sawa.
Naam.
Sawa, okay, sawa. Kwa hiyo hapo umeelewa sasa, shekhe mwenyewe amekuja kuelekeza vizuri hapo, na bila shaka nilikuwa nafanya murajaa tu ili kukumbusha hapo. Ni wewe sasa kuchukua hatua ya kufuatilia haya ili mambo yaweze kwenda vizuri, lakini ukitaka shekhe mwenyewe ndiye akufanyie kwa utaratibu huu ambao waliofanyiwa wengine na ukaona matokeo hayo, hapo ni ile kanuni ile, intushghili nasa taghram thamana wajib wajib wajib, itakulazimu yani alaika bitabhuth, yani bilbuhuth almugharama ma yuhtaju fi taban, na hata jambo lako liweze kwenda vizuri likamilike vyema.
Taghram thamanahu.
Nikwambie nikuage baada ya kipindi hichi kumalizika, ni mwanzo wa vipindi vingine vizuri ambavyo vinapatikana hapa. Langu jina nakumbusha ni Dr. Sheikh Sabas El Kubra Adishti, nilikuwa naye ni mwalimu Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah waraahu, bingwa na kiboko na mwiba wa mawahabi uchwara wanaojiita salafi. Hakuna salafi katika zama hizi, salafi washaondoka zao, kuna mawahabi.
Kuna mawahabi tu.
Kwa hivyo kila unayemwona ajinasema mimi salafi, hakuna salafi ya kuweka ncha, hakuna salafi.
Weka wahabi.
Basi sehemu ya salafi weka wahabi, ni wahabi aliyechangamka tu.
Weka wahabi.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya masia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio Yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.